Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa na jambo lolote Bwana, usiyeshindwa na jambo lolote Bwana. Moto wako ukashuka ukaondoa manabii wa Baali, moto wako ukashuka Bwana. Resapatakapadebelemande kabayanama risapatabadeseterebelemande kapa rekabasetelemande shabariakapadelemande azakapa ribobosapatakapatakalemandiakapa.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah kanisa. Praise God. Praise Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Say amen. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Unayo furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana?
Amen.
Are you happy to be in the house of the Lord? Someone shout amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. I welcome you all for this session. Karibu katika kipindi hiki ambacho ni kizuri, siku ya Ijumaa, tukapate ujumbe kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho, kwa ajili ya kutunisha misuli ya imani ili tuweze kuenenda sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huu ni wakati mzuri. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya huu ujumbe ambao amenipatia kwa ajili yako, ili Mungu akaufikishe kwako pia, sasa ukakufai katika maisha yako. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe, kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana umewapa kibali na neema ya pekee sana Bwana kuwafanya waweze kufanya maamuzi kuingia katika nyumba yako ya sala, mahali ambapo tunakuabudu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu mwalimu wetu, endelea kutufundisha, kutukumbusha na kutusaidia kuomba, na mambo yote yakatendeke chini ya uangalizi wako. Naomba ukatende kwa utukufu wako wewe Bwana Yesu. Na mahali hapa tunateka nyara kwa jina la Yesu, tunapatiisha Bwana Yesu kila mamlaka zipate kutii jina lako, ili Bwana ukapate kupewa utukufu mwingi sana. Bwana unayependa sifa na utukufu, nasi tuko hapa kutimiza haya kwa ajili ya jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, sote tuseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nawakaribisha tena jioni ya leo. Ni jioni ambayo Mungu amenipaka mafuta nikuletee ujumbe, sema amen. Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako, sema haleluya. Upo tayari kupokea? Upo tayari kusikia ujumbe? Haleluya. Siku ya leo tuangalie somo linalosema maisha ya kiroho ni sawa na safari ya Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Maisha ya kiroho, maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, maisha ya kiroho ni sawa na safari ya Waisraeli. Ni sawa na safari ya wana wa Israeli kutoka Misri hadi Kanaani. Haleluya. Kwa maana gani? Mtu anapookoka anaanza safari mpya, anaanza safari ya imani. Mtu anapookoka anaanza safari mpya ya imani. Maisha yanabadilika katika ulimwengu wa roho, na mwisho wa siku pia katika ulimwengu wa mwili kuna vitu lazima vitabadilika. Sema haleluya. Kunaposema maisha ya kiroho ni sawa na safari ya wana wa Israeli, nina maana hii, kadri ambavyo tutaenda taratibu utanielewa. Maisha ya kiroho ya Mkristo yanafanana na safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi ambayo inaitwa Kanaani. Hii safari ni mfano wa safari yetu ya kiroho kutoka utumwani, katika utumwa wa dhambi kuelekea uzima wa milele na ahadi za Mungu. Hii safari ni mfano wa safari yetu ya kiroho ya kutoka katika hali ya utumwa, kutoka dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka dhambini kuelekea kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana?
Kwa hiyo kuna mchakato, kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza kwenye safari. Unaelewa? Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza katika safari. Kama ambavyo mtu aliyeokoka anaanza safari ya maisha mapya. Wakati mwingine ulipookoka ulikuwa na marafiki ambao ni wabaya. Ndio. Pengine ulifanya kazi ama biashara ama kazi kwa kutegemea wanadamu ama kwa kutegemea vitu fulani fulani. Lakini unapoianzisha safari ya imani katika Kristo, maana yake unaanza kwa kumtegemea Mungu peke yake. Haleluya. Na kama vile safari ya Waisraeli ilihitaji uvumilivu, maana kuna wakati walipitia hali ngumu, walipita katika milima, mahali ambapo maji hayapo, wakapita kwenye mabonde, njia haikuchongwa kama ambazo leo barabara zimechongwa kwa lami au kiwango cha changalawe ama kiwango chochote. Hakuwepo mkandarasi wa kutengeneza barabara kutoka Misri kwenda Israeli. Tuna watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mahali wana wa Israeli walilazimika kuchonga barabara kwa miguu yao. Unaelewa? Unapokuwa umemwamini Yesu, kuna mambo mengine hautahitaji kufundishwa, maana Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, atakupa akili ya kupenya mahali ambapo hata hakuna mtu amekwambia, ila Mungu anakuelekeza naye ameahidi anakuwa pamoja na wewe, na unapenya na utafika hatima yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hawakuwepo wakandarasi. Ndio maana unaona walipofika katika bahari ile ya Shamu hawakukuta daraja, hawakukuta daraja wala hawakukuta kivuko chochote, lakini kwa neno la Bwana walivuka. Sema amen. Na maisha yako ya kiroho yanafananishwa na safari na vile vikwazo ambavyo viliinuka hata sasa katika maisha yako vitainuka, lakini kwa sababu walikuwa naye Musa, Musa alishika neno la Mungu, alishika maagizo, walivuka salama, na wewe utavuka salama kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11, maandiko yanasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Naam. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi.
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Bwana Yesu.
Amen.
Yaliwapata wao kwa mifano, na hayakuishia hapo, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa. Leo hii utaona jangwa liliwakilisha nini ama linawakilisha nini katika safari yetu sisi ambao tulifikiriwa. Yordani inawakilisha nini kwetu sisi ambao tulifikiriwa? Bahari ya Shamu inawakilisha nini kwetu sisi ambao tulifikiriwa? Haleluya, haleluya. Kwa maana mambo hayo yote yaliwapata kwa mfano, yakaandikwa ili kuwa onyo kwetu sisi tuliofikiriwa na mwisho wa zamani hizi. Haleluya, zamani hizi. Kulikuwa na haja gani ya mambo yaliyotokea yaandikwe wakati wao wameshuhudia? Unanielewa sasa? Kulikuwa na sababu gani ya kuandika kwamba tumevuka kwenye maji na mchakato wa kupita kwenye maji ulikuwa 1 2 3 wakati wameshuhudia? Yalikuwa yakiwapata wao, lakini yakaandikwa kwa ajili yetu sisi ambao tulifikiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sehemu ya kwanza ni kuelekeze kwa habari ya nini maana ya Misri. Misri mahali pa utumwa. Maana nimesema safari ya kiroho Inafananishwa sana na safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Misri inasimama kama mahali pa utumwa, lakini maana ya kiroho siyo hiyo tu. Misri inawakilisha maisha ya dhambi, maisha ya utumwa wa shetani na dunia. Bwana asifiwe sana. Kwa unaposikia Misri, kwa maana ya Misri, kwa tafasiri ya kiroho inawakilisha maisha ya dhambi kwa sisi tuliofikiriwa na misho hii na zamani hizi, lakini pia inawakilisha maisha ya utumwa wa shetani. Kwa hiyo mtu anayepitia maisha ya dhambi, huyo mtu tunasema bado yuko Misri. Mtu anayeishi katika utumwa wa shetani, tunasema huyu mtu bado yuko Misri, manake hajakombolewa, hajapata neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Soma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 13, mstari wa 13 na wa 14 pia.
Amen. Maandiko yanasema Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali,
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali,
wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu.
wakafanya maisha ya wana wa Israeli yawe machungu sana kwa kazi ambazo walikuwa wakizifanya. Shetani anafanya maisha ya watu wasiomwamini yawe machungu na magumu sana kwa sababu anawatumikisha. Ndio maana unakuta watu wasioamini wana maamuzi ambayo wala hayampi Mungu utukufu, bali yanamfaidisha shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa dunia akikosa msaada yupo tayari kufanya lolote baya kwa sababu ya kutafuta faraja. Ni kwa sababu bado yuko Misri anatumikishwa. Kwa Wamisri wakawafanya wana wa Israeli watumikie kwa ukali, wakatumikishwa. Je, wewe unayesafiri kwenda Kanaani unatumikishwa? Kama unatumikishwa, lazima mwambie Bwana, nahitaji ukomeshe huu utumwa ndani yangu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Magonjwa ambayo shetani anatengeneza kwenye maabara yake, ametengeneza mfumo wa kuwatumikisha watu. Matatizo ambayo shetani ameyatengeneza kwenye maabara yake, anayaachilia na kuja katika ulimwengu wa roho na kudhihirika katika ulimwengu wa mwili ili kumfanya mwanadamu aendelee kutumikishwa. Kuna wengine wamekamatwa uchumi wao, kuna wengine ndoa zao zimekamatwa, na wengine ujana wao umekamatwa, wanatumikishwa. Badala kijana ajitunze kwa ajili ya Bwana, anaharibu ujana wake. Shetani amemwaga mbegu za uharibifu ili kuhakikisha tu anawatumikisha. Naelewana watu wa Mungu? Yohana sura 8:34. Yohana sura 8 mstari wa 34.
Yohana 8:34 maandiko yanasema, Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia,
amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo kama kuna mtu anaendelea kutenda dhambi, huyo bado yuko Misri na ni mtumwa wa dhambi. Aliyemtuma nani? Ni dhambi, mtumwa wa dhambi, anatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tumeona kwamba Misri inawakilisha mahali pa utumwa kwa tafasiri ya kawaida, lakini ya kiroho inawakilisha nini? Nimekwambia mtu wa Mungu, maisha ya dhambi moja, au maisha ya utumwa wa shetani.
Farao. Je, Farao anawakilisha nini? Farao. Ukisikia Farao unaelewa nini? Farao anawakilisha shetani anayewazuia watu wa Mungu, anayewazuia watu wa Mungu kutokuwaachilia, anayezuia watu wa Mungu, anayewabakiza watu wa Mungu mahali ambapo walitakiwa watoke. Farao anawakilisha shetani, anawakilisha kama mjumbe wa shetani, na kazi yake ni kuzuia watu wa Mungu wasiende kwenye kusudi. Kazi yake ni kuzuia watu wa Mungu wasikutane na baraka zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unanielewa sasa? Unaposikia Farao huyu wa Misri ama mafarao wa Misri, maana walikuwa ni wengi, hakuwa mmoja tu. Walikuwa wanapokezana, wanawakilisha ufalme wa giza, wanawakilisha ufalme wa giza. Kazi yao ni kuwatumikisha watu, kazi yao ni kuzuia watu wasiende kwenye hatima zao. Unaposikia neno utumwa, tuende kwenye utumwa, kusaidia kidogo.
Yes.
Utumwa. Unaposikia utumwa, maana yake ni kwamba utumwa unawakilisha hali ya mtu kabla hajaokoka. Utumwa, mtumwa ni hali ya mtu kabla hajaokoka. Yeyote ambaye hajaokoka ni mtumwa na anayetumikishwa na shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Matendo ya Mitume 7:35. Kwa hiyo ufahamu kwamba kabla ya wokovu tulikuwa watumwa wa dhambi. Kristo ndiye alikuja kututoa kwenye utumwa, si ndio? Soma hii Matendo 7:35.
Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi?
Musa huyo waliyemkataa, ndio.
Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi
Umemaliza.
kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kuna watu ambao Mungu amewatuma kwetu. Mungu anatuma watu kwetu kwa ajili ya kutuambia yale Mungu anataka tuyasikie. Lakini hawa watu tunawachukulia kawaida kwa sababu tunazo taarifa zao kabla hawajaitwa kutumika. Musa ametumwa kwa ajili ya kuwakomboa. Wanamwangalia Musa kama mtu ambaye siku moja alipiga mtu na akamuua. Wanazo taarifa za nyuma, lakini wanashindwa kumwangalia Musa kama Musa aliyekutana na Mungu akapewa mamlaka ya kwenda kuokoa wana wa Israeli kutoka katika utumwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo manake watu kama hawa kuwaongoza ni ngumu sana, kwa sababu wana sura ile ya kwanza, hii ya pili kama hawaielewi. Ndio maana hata leo tunapohubiri injili ya Kristo, tunawahubiria watu injili, lakini bado inaonekana hawamuelewi Yesu. Wanakuambia Yesu ni nani? Yesu ni nani? Na wengine wanakuambia Yesu ni mtu fulani, Yesu ni nabii, Nabii Isa. Tukubaliane Yesu kwanza. Bwana asifiwe sana. Yesu ni zaidi ya manabii wote. Manabii walikuja na wakaondoka. Yesu yupo mpaka sasa. Haleluya, haleluya. Anabaki wa kutumainiwa. Amen. Mitume watakuja na kuondoka, lakini Yesu atabaki kuwepo. Amen. Yeye ni wa milele. Sema amen. Kwa wakati mwingine kuna vitu Yesu amevibeba kwa ajili yetu, lakini kwa sababu tunamtilia mashaka, anashindwa kuviachilia kwetu, anabaki navyo. Ni baba gani? Ni mume gani ametoka kazini, amebeba zawadi nzuri kwa ajili ya mke wake, nzuri?
Ameandaa kwa ajili ya kumpa mke wake. Alafu anafika nyumbani anapokelewa vibaya kwa kutukanwa. Mzigo upokelewa, unajua nenda kaweke tu huko, kwani huoni mlango? Mlango si upo wazi? Ujui tunapoweka funguo. Kwani haujui funguo zinapokaa? Kwa nini upo na watu unapiga nao story? Sikiliza, sio wapagani tu, hata wale waamini huwa wanagairisha kutoa baadhi ya zawadi. Unaelewa? Kwa nini? Mapokezi ambayo amekutana nayo yanamsababisha gairi. Kuna wakati unabeba kitu kitamu umeweka kwenye kamkoba kako kabegi, unatamani ukawape wapendwa wako, lakini watakapokupokea itakupelekea uende tu ndani kwanza ukakipunguze kile kitu. Mapote ambayo bado kipunguze kwanza. Unakuta umekula, unashangaa mbona unanukia kitu fulani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Musa alibeba uungu ndani yake, lakini wao walibeba picha ya Musa kwamba Musa ni muuaji. Wakawa na shida msuguano. Yesu amekuja kwetu akasema huyu nani huyu? Huyu Yesu ni mwana wa Mariamu, sawa, lakini Yusufu ni fundi seremala. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa fundi seremala. Yesu hakuleta habari za fundi seremala. Ameleta habari njema kwa watu wote. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sasa wewe kama utabaki na habari za baba yake ni fundi seremala, utaenda kuchongesha makabati. Alafu wengine wataenda mbinguni watakao mkubali. Sema amen. Haleluya, haleluya. Mchungaji ametumwa, ameitwa kwa ajili yako. Muamini, tembea pamoja naye. Sema amen. Utakapomwamini nabii utasikitika. Sema amen. Haleluya, haleluya. Sasa ni ngumu sana Musa kusafiri na watu ambao hawamwamini. Ndio maana manunguniko ni mengi. Ukisafiri na watu ambao hawakuamini, njia hii ni ya shida. Wakijikwaa kidogo tu washakugeukia. Kama Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na mtu kumshuhudia mwingine kumleta katika wokovu, alafu mtu akaja kwa kujivutavuta mzito mzito. Kuna wakati anakutana na magumu, anakuambia unaona, unaona, unaona. Ni kana kwamba kule duniani alikuwa anapata raha sana, kumbe umemsaidia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ndio tafasiri ya utumwa na tafasiri ya Farao, tafasiri ya Misri. Haleluya. Sehemu ya pili, nini tunajifunza kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanapita katika bahari ya Shamu? Kupita katika bahari ya Shamu. Maana maisha yetu ya kiroho yana mfanano sana na safari ya wana wa Israeli kwenda Kanaani. Nini maana ya kupita katika bahari ya Shamu? Kupita katika bahari ya Shamu ni mfano wa kuokolewa. Tendo la kupita katika bahari ya Shamu lilikuwa ni tendo la mfano wa kuokolewa kutoka kwa utumwa wa dhambi kuingia katika maisha mapya. Tunaelewana? Bahari ya Shamu inatafasiriwa ni kitendo cha kuokolewa. Kwa nini? Kwa sababu siku ile katika ile bahari ya Shamu ndiyo ilikuwa mwisho wa maadui waliokuwa wakiwafuatia nyuma. Ndio ilikuwa mwisho wa farasi na majeshi yalikuwa yanawakimbiza. Tokea pale wana wa Israeli hawakukimbizwa tena kwa nyuma. Unanielewa mtu wa Mungu? Na maandiko yanasema walibatizwa wote ili wawe wa Musa. Nafikiri Musa alibatiza watu. Hapo ilikuwa ni tendo kama la kubatizwa, wakafanyika wapya. Kwa hiyo Shamu, bahari ya Shamu kwetu, bahari ya Shamu kwetu ni kielelezo cha wokovu. Amen. Mtu aliyeokoka maana yake amefanyika kuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yanapita. Soma kitabu cha Kutoka 14:21 na 22.
Kutoka 14:21 na 22, neno la Bwana linasema, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari,
Naam. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki.
Sikiliza, kazi ya Musa ni kunyoosha mkono juu ya bahari.
Alafu Mungu ndiye anayegawanya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mchungaji ni kukuombea wewe, alafu Mungu ndiye anayetenda. Haleluya. Kwa napokuambia pokea kwa jina la Yesu, maana yake Mungu anathibitisha nilichokitamka kinatokea kwako. Haleluya. Kwa ukiona umechelewa kupokea, sio mimi. Ukiona bahari ilichelewa kuachana, sio Musa. Kazi ya kugawanya bahari ilikuwa ni ya Mungu, ila Musa anyoshe fimbo tu. Haleluya.
Amina.
Tunaelewa watu wa Mungu?
Amen.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu.
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Kwa hiyo swala la kurudisha maji bahari ya Shamu irudi mahali pake sio swala la Musa. Musa itakiwa anyoshe nini? Fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Swala la kuiponya ndoa yako sio wewe, wewe piga maombi tu. Swala la kuponya biashara yako sio wewe, wewe tamka neno tu, litume neno na neno litaleta majibu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Tatizo lako unataka kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Unataka kunyosha fimbo alafu ukimbia kuyagawanya maji, utapishana. Unaelewa? Fimbo nyosha, maji machie Mungu agawanye. Haleluya, haleluya. Ndio maana napokuombea mahali hapa nasema amini tu umepokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ukiamini unapokea. Maana ni Mungu anasema nalithibitisha neno langu. Na anasema kwamba yeye ni mwaminifu sana. Hakuna neno ambalo Mungu ataliachilia kwako lisiweze kukufikia wala lisiweze kuleta matokeo, litaleta tu matokeo. Amen. Neno la Mungu halianguki bure, halidondoki bure chini alafu eti likagoma kuota. Lazima yote tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo soma hii Warumi 6 mstari wa 4. Warumi 6 mstari ule wa 4.
Warumi 6:4 neno la Bwana linasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Naam. Amen. Amina. Kwa hiyo tendo la kitabu cha Kutoka 14:21 la wana wa Israeli kupita katikati ya bahari ya Shamu ni kama walikuwa wanazikwa na wakatoka wakiwa viumbe vipya. Na sisi tendo la Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili yetu, tunapokuwa tumeipokea imani, tunapobatizwa kwa maji mengi, ni tendo la imani, tunakuwa tumezikwa, tumezama. Naelewa? Tumekufa, utu wa kale unakufa, matendo ya mwili yanakufa. Tunapoibuka, tunaibuka tukiwa viumbe vipya na Roho Mtakatifu anakuja juu yetu. Haleluya, haleluya. Tendo hili pia lilifanyika siku ile Yesu anabatizwa. Alipozama akauzika utu wa kibinadamu, maana alizaliwa kwa jinsi ya mwili, lakini alipoibuka alimuona Roho Mtakatifu kama hua. Bwana Yesu asifiwe. Akimjilia. Wewe si uliona njiwa amekaa hapa? Yeye alimuona Roho Mtakatifu. Kwa nini alikaa mabegani? Ni somo lingine. Mabegani hapa kuna power. Unaona? Kuna nguvu. Ndio maana anasema huyo ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Alipewa nguvu ya kusikilizwa. Haleluya, haleluya. Hakuna mahali Yesu alitaka kuzungumza halafu akapiga kelele watu. Walimsikiliza. Hata siku ile wanataka kumpiga mwanamke aliyekuwa ametoka kuzini huko, wanataka kumpiga, wapo wengi, hana kipaza sauti, lakini alipozungumza wakakaa kimya, wakamsikiliza. Anayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyeokoka, kila aliyepokea Roho Mtakatifu anayo sauti itakayowazidi wengine. Sema amen. Unayo sauti na ukisema utasikilizwa.
Ndio maana mapepo yanatusikiliza, ndio maana mashetani yanasikiliza, hata magonjwa yanasikiliza, tena yanatuelewa tukisema. Tukiambia toka, wanatoka. Tukisema moto unawachoma. Je, kusikia wanaungua? Wanatoroka. Haleluya, haleluya. Mahali pengine maandiko yanasema tunamwona Yesu anakutana na mtu aliyepagawa mapepo, akayamuru yatoke, yakamburuza yule mtu chini, yanapiga kelele, tuna nini nawe mwana wa Adamu? Bwana kuja kututesa kabla wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana kuwatesa kabla wakati wake, na sisi tutawatesa kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Tawatesa. Kwa hiyo ujumbe sasa, bahari ya Shamu ni mfano wa ubatizo wa maji. Bahari ya Shamu ni mfano wa ubatizo wa maji. Kutenganishwa na maisha ya kale ni kutenganishwa na maisha ya kale, ni hatua ya imani ya kweli ya kumfuata Kristo. Maana siku ile wana wa Israeli walitenganishwa na wale maadui zao, wakatenganishwa na Wamisri, wakabaki wao. Kwa bahari ya Shamu inawakilisha hiyo. Haleluya. Sehemu ya tatu, jangwani. Tunaposoma jangwa katika kitabu ama katika Biblia na tafasiri yake katika ulimwengu wa roho ama katika kiroho iko hivi: jangwani ni mahali pa mitihani. Mitihani, Kiswahili mitihani, majaribu. Ukisikia jangwani, ukisikia jangwani au jangwa ni mahali pa majaribu, ni mahali pa mitihani. Mtihani wa kwanza katika jangwa, maeneo ya jangwa au jangwani huwa hayapati mvua za kutosha. Unanielewa? Na kwa sababu hiyo maji huwa ni shida kuyapata katika jangwa. Na wana wa Israeli walipopita, walipita katika jangwa, wakawa na kiu, maji hayapo, miamba tu. Ndipo Musa akapiga kwa fimbo yake, maji yakatoka. Bwana asifiwe sana. Lakini pia jangwani mahali ambapo si kila mimea inaweza kuota, ni baadhi tu ya mimea na miti inaweza kustahimili. Kwa sababu hiyo hakukuwepo na mchele wala mahindi. Njaa ilipowapiga, Musa akamwita Baba, akashusha mana, wakapata chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposikia jangwa, maana ni mahali pa mitihani. Sikiliza, wana wa Israeli walisafiri pamoja na watoto wao, na wengine walikuwa wananyonyesha, alafu maji hayapo, alafu chakula hakipo. Ni mahali pa mtihani. Lakini Mungu alifanya chakula. Sema haleluya. Hata leo atafanya chakula kwa ajili yako. Maana inawezekana unapitia mitihani, inawezekana upo kwenye majaribu mazito. Bwana afanye njia kwa ajili yako jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jangwa ni kipindi cha majaribu, ni kipindi cha mapambano, ni kipindi cha maombi na kujifunza kumtegemea Mungu. Haleluya. Nilikwambia unapopita katika mambo magumu, Mungu anataka kukufundisha kumtegemea yeye. Unapopita kwenye kipindi marafiki zako wamekuacha, wamekutenga, oh, Mungu anataka uache kuwategemea wao, ujifunze kumtegemea yeye. Mungu aliwapitisha wana wa Israeli kwenye jangwa kwa sababu mojawapo wajifunze kumtegemea. Walitegemea kupata chakula kutoka kwa Farao kwenye ghala la taifa. Mungu akawatoa akawapeleka mbali na ghala la taifa ili walipopungukiwa wameishiwa, ndipo Mungu akafungua ghala lake wakapata chakula. Mungu anakufundisha kumtegemea yeye. Maisha yanapokuwa magumu sana, Mungu anataka kufundisha kumtegemea yeye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jangwani ni kipindi cha majaribu. Mtu anapopitia majaribu tunasema huyo yupo jangwani. Mtu anapopitia mateso na mapambano yuko jangwani.
Mahali penye ukame. Wakati mwingine maombi ni magumu na shida hata kuingia kwenye maombi. Upo jangwani, lakini unamhitaji Yesu, tembee naye jangwani ili uvuke salama. Haleluya, haleluya. Hata Yesu alipopita siku amemaliza siku ya 40, anamaliza maombi ya kufunga, alikuwa wapi? Jangwani. Alikuwa milimani, si ndio? Mahali ambapo hakuna vitu. Shetani akaona hapa hapa nitumie nafasi. Hapa hakuna mgahawa, hakuna hoteli, hakuna mama ntilie. Na Yesu amemaliza mfungo. Na hapa hakuna wanafunzi wake wala dada zake. Sasa akasema kumwambia Bwana, hapa kuna jiwe, unaonaje uligeuze liwe mkate? Shetani akiwa na maana kwamba akigeuza kuwa mkate, unadhani ni nini? Umetoka kwenye maombi ya siku 40 alafu kuna mkate huu hapa, utasubiri maji? Ndio alitaka amlishe. Yesu akashinda mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia sana unapokuwa umetoka kwenye mlima, kuna vitu vinakuja kama msaada, kumbe vingine vinataka kukupoteza. Uwe makini sana, makini mno. Usije ukasema asante Yesu, siku ya 40 tu, siku ya 40 tu imejibiwa. Umejibiwa? Umepigiwa. Hujajibiwa, umepigiwa. Shetani amekupigia. Haleluya. Kwa nini? Utajuaje kama nimejibiwa? Utaangalia kile ambacho kinakuja mbele yako kinaenda sawa sawa na neno la Mungu. Kinaenda sawa sawa na neno la Mungu. Si ndio watu wa Mungu? Hicho ndio kitakusaidia. Bwana asifiwe sana. Mtu pengine hajaolewa, ana miaka mingi imeenda, alafu anatokea mtu wa kumuoa asiye na sifa za kiroho, akasema haya, Mungu ameniona, nimejibiwa. Unajua kabisa hili jamaa halina misingi ya kiroho, na utakapojichomeka pale ujue umekwisha. Alafu unasema Mungu amekujibu. Hapana. Bwana asifiwe sana. Hapo shetani amewaisha umbea tu, hujajibiwa bado. Rudi kwenye magoti. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jangwa ni kipindi cha majaribu, mapambano, maombi na kujifunza kumtegemea Mungu. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Kumbukumbu la Torati 8:2. Kumbukumbu la Torati 8:2.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2 nasema, nawe utaikumbuka njia ile yote, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Kwa hiyo wanapitishwa katika hali ngumu ili Mungu aone katika mioyo yao wameshika amri ama hawajazishika, wameshika maelekezo ama hawajayashika. Kwa wakati mwingine unapitishwa katika jangwa ili tu Mungu anataka aone kwamba kweli umeshika amri yake, umeshika amri zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ayubu akapitishwa kwenye jangwa, lakini alichomoka akiwa salama. Na wewe utavuka salama kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu wako alikujaribu, akikujaribu ujue kwamba anataka kujua yaliyomo moyoni mwako. Nataka kujua mtoto analiaje, mpige. Utasikia anavyolia. Piga tu ama mfinye. Mfinye tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kupewa kutunza mtoto, kumwangalia mtoto sio kwako. Alafu analia anasumbua. Kuna wakati mwingine umewahi kumfinya. Unakataa. Nani hajawahi kufinya mtoto wa mwenzie hapa? Nani hajawahi kufinya mtoto hapa mwenzi? Sasa umewahi kutubu au kwa sababu ni mdogo? Mimi nasemaje kwa habari ya watoto wadogo ukiwakosesha? Ulipomfinya mtoto ulikuwa unamaanisha anyamaze au nini?
Hebu nisaidie. Anya, hivi ni kweli ukifinywa na nyamaza? Twende kwenye uhalisia. Unapofikia hatua ya kumfinya mtoto, unakuwa unamaanisha kwamba unamaanisha nini? Umekusudia nini? Au unakuwa umefikia hatua gani? Ni kwamba umechoka, amekuchosha, ameshindwa kunyamaza na kusumbua. Sasa unaongeza sindano nyingine, unamtia, unamfinya, analia, analia ili mama yake amsikie amchukue. Mtoto wangu msumbufu bwana, amchukue. Kumbe amepigwa, amefinywa. Bwana saidia sana. Kwa hiyo Mungu aliwajaribu ili kuona yatakayowatoka ndani yao. Kimfinya mtoto atalia tu, na hawezi kufunga mdomo. Mtoto hajui kufunga mdomo, atalia tu, sauti itatoka tu. Amina. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 4, maandiko yanasema, hesabuni kuwa ni furaha tu ndugu zangu mkiingia katika majaribu mbalimbali, ikiwa Mungu atakuwa pamoja nawe, ukiingia utachomoka naye salama. Amen. Lakini sasa changamoto ni kukata tamaa. Changamoto, tuangalie changamoto namba 1, changamoto kukata tamaa. Kutoka 14 soma 12, 11 na 12.
Kutoka 14, 11 na 12 inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Kwa maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Bwana asifiwe sana. Kipengele cha changamoto. Wanapitia changamoto, wanasahau ahadi ya uzuri wa Kanaani. Wanaanza kukumbuka uzuri wa makaburi yaliyoko Misri na vile watu wanavyozikwa kwa heshima, ila wakasahau kwamba Kanaani ni mahali ambapo Mungu aliwaandalia chakula. Aliwaambia wakiingia pale watakula bila kulima kwa muda fulani, baadaye ndio wangeweza kulima. Nchi ya ahadi tena ipo kwenye agano na Mungu, maana aliapa kumwapia Ibrahimu. Wanaanza kutamani kurudi Misri, wanaona kifo na wanapima tutazikwaje. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine watu wanaenda kanisani ili wakifa wazikwe. Wewe hauendi mbinguni. Ni kweli utazikwa vizuri, ubarikiwe kwa kuzikwa vizuri. Utakuandikia maandiko mazuri, umevipiga vita vilivyo vyema, imani umeilinda, imani ya ushirika. Maana imani ile nyingine Mungu ndiye anayejua. Imani ya kuwa mshirika hai umejitahidi kuilinda. Bwana asifiwe sana. Na utazikwa vizuri, na msalaba wako utakuwa ni mkubwa sana. Taweka msalaba mkubwa kabisa, ila tu vibaka wasija wakauiba. Kuna watu wanataka manufaa mengine tofauti na safari ya mbinguni. Usije kwa Yesu ili uzikwe vizuri. Njoo kwa Yesu ili uokoke, ili roho yako iwe salama. Mengine haya acha atajisumbukia tu. Hata kama ukijikusanyia mali, Mungu akiamua kuzike msituni atakuzika tu. Hata kama una pesa, una kila kitu, Mungu akiamua unaweza usizike kwa heshima unayoitaka. Hata kama utaacha wosia, akiamua Mungu anapindua tu. Unanielewa? Kuna watu mashuhuri sana duniani walikuwa na pesa, ni viongozi wakubwa, lakini walikufa vifo vya aibu. Nakumbuka mtu mmoja anaitwa Saddam Hussein, alikufa kwenye kamtaro, tajiri rais, kauawa kwenye kamtaro. Umeelewa? Kama of course akufa, alikamatwa kwenye kamtaro, akauchora, baadaye ndo akaja akanyongwa, si ndio?
Kifo kibaya. Ni heri kushikamana na Mungu. Habari ya roho kuachana na mwili isikusumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wa changamoto wakaanza kuwaza nyuma. Na wewe wakati mwingine unapitia magumu unasema, kuna wakati nilikuwa sijaamini lakini mambo yalikuwa yanaendaenda. Mambo yanaweza yakaenda lakini unapishana na Mungu. Tena ni kwa kitambo tu. Mshikilie Mungu. Haleluya. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni kukata tamaa. Changamoto ya pili kulalamika na kutokutii. Hesabu 14:2. Hesabu 14:2. Kulalamika na kutokutii. Hii ni safari ya wana wa Israeli. Kwa wakati huo huo pia ni safari yetu sisi wenyewe. Je, hatulalamiki? Je, tunautii? Maana hizi ni sambamba. Maisha yetu ya kiroho ya sasa ni sawasawa na safari hii ya wana wa Israeli. Hesabu 14:2.
Maandiko yanasema, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungekufa katika jangwa hili.
Na wakaona, umemaliza? Wakaona ni heri sasa, bora tufe kwenye jangwa hili. Hesabu 14:2. Wanaona ni heri sasa kama mambo yenyewe ndio hivi. Kumbuka jangwa nilikwambia ni mahali pa namna gani? Pa majaribu, mahali pa changamoto, mahali pa mateso. Kwa unapopita katika mateso, usitamani upotelee hapo. Sawa eh? Ninayo imani kwamba Mungu ana jambo jipya baada ya kutoka kwenye mateso haya. Mungu ana mpango mpya baada ya kupita hayo mateso. Hata waliotangulia walipitia mateso ya kutokuzaa, ya kufiwa, ya kutokuwa na mali, lakini waliposimama baada ya muda Mungu aliwapa. Haleluya. Na wewe utavuka, sema amen. Na wewe utashinda, sema amen. Haleluya, haleluya. Kuna kipindi tulikuwa na wimbi la watu wengi hapo hawana kazi. Sasa wangapi leo hawana kazi, walikuwa wanataka kazi? Sasa baki wachache. Wawili, mmoja, watatu. Zamu yako inakuja, sema amen. Zamu yako inakuja tena kwa kishindo, tena kwa majira yasiyotarajiwa. Nasema hii inawezekana, inawezekana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na dunia nzima wataelewa kwamba inawezekana. Na hilo ifahamike hivyo. Kwa hiyo watu hao wakapoteza imani, wakapoteza tumaini. Kipengele kingine kigumu sana ni kupoteza imani. Unapopoteza imani kwenye safari itakuwa ni shida. Kutoka 16 mstari wa 4 na wa 5. Baada ya kuwa wamepoteza tumaini, hebu tuone hapo Kutoka 16 4 na 5.
Ndipo Bwana akamwambia Musa.
Mpeni mic hiyo mtu. Maana kuna watu wanasimama hapa hawapati sauti. Endelea kusoma.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitakayewanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Naam.
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku.
5 tayari. Hebu rudia sasa kwa sauti. 4 5.
Maandiko yanasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitaonyesha ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu Kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunachokiona hapa ni mtihani tu. Usipoteze imani wakati mambo hayaendi vizuri. Ni mtihani tu. Mungu anataka kukupima. Mungu anataka kukupima wewe unayefuatilia ibada hii. Usipoteze imani. Huo ni mtihani wako ambao ukifanya vizuri utapata alama za juu. Haleluya, haleluya. Maana tulijifunza nafikiri Jumatano, hauwezi kufanikiwa tu pasipo kupitia mtihani. Ama mtu hawezi kukimbizwa kama hakuna anayemkimbiza. Kwa hiyo kama kuna mtihani basi kuna msahishaji. Na kama kuna mtihani basi kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa mwisho. Na kama kuna wa kwanza, wa pili na wa mwisho, basi wa kwanza atakuwa ni mtu bora sana. Haleluya. Sijui unatamani wa wangapi kwenye mtihani wako? Haleluya. Wangapi wanatamani wawe wa kwanza kwenye mitihani yao? Unayo bidii sasa? Mungu akupe kuwa wa kwanza. Mungu akupe kuwa kichwa. Haleluya, haleluya. Namkumbuka mwanangu Caleb Massaba, darasa la saba amemaliza, amepata ufaulu wa A. A. Amepata ufaulu wa nini? A, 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 A. Yuko Dar es Salaam anapumzika. Alienda kuenjoy kidogo. Na milipuko kidogo. Aijue dunia, huwezi kuwa kaka mkubwa usiopitia mikiki. Yesu kabla hajawa mkubwa akapelekwa Misri kwanza, pelekwa kujifunza vitu. Wewe unamkumbatia mtoto wako kama kondakta. Unaelewa? Yesu mwenyewe kabla hajawa mkubwa, chini ya miaka miwili akapelekwa Misri akaone watu wanapohangaika na kuteseka, watu wanapopambana. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wewe unataka vipi? Yaani wewe Mtwara, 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 makaburi sana. Too much. Get out, say amen. Get out from Mtwara. Haleluya. Toka mipaka ya Mtwara, vuka mipaka mingine ukapate uzoefu. Yakobo alitamkiwa baraka katika nchi ya baba yake, lakini ili zidhihirike akatoka akaenda kwa Labani. Haleluya. Siku anarudi akarudi na baraka. Sema amen. Kutoka kuna baraka. Yusufu akatoka akarudi na baraka. Haleluya. Nilitoka kwetu mimi nikiwa ni mtu tu mtumishi wa kawaida mfanyakazi. Leo hii Mungu amenipa nafasi ya kukuhubiria Injili. Si ni baraka hii? Haleluya, haleluya. Sivagi tu kola. Sio nikipiga kola yangu hapa na nini na nini hapa, nimetulia pole, hata nje akikatiza hapo kama sijamuona. Sheria za kola. Sheria ya kola. Ukipata ile kwanza uruhusiwi kuendesha gari. Ndio sheria yake. Uruhusiwi kuendesha gari. Uruhusiwi kupanda pikipiki wala bodaboda. Uruhusiwi kutembea barabarani. Yaani wewe kufunguliwa mlango unaingia baba askofu unakaa pale. Akikatiza mjusi ufanye hivi, unafuata tu. Kuja kufika hapa kumbe kanishaondoka zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna baraka ya kutoka kwenda mahali pengine. Na kuna kazi zingine usingeweza kuzifanya kwenu, hapo unaweza kuzifanya. Tena ni nzuri tu kwa sababu upo ugenini. Haleluya. Hivi jamaa, kwa mfano Yakobo ametamkiwa baraka, alafu anaenda kufanya kazi ya kuchunga ng'ombe. Chunga ng'ombe ni kazi ya kawaida, ni ya chini sana. Lakini jamaa alirudi akiwa na mke ampendaye, akarudi akiwa na mifugo ya kutosha. Alafu alikuwa amegombana na ndugu yake. Oh, akachukua sehemu tu ya mifugo akamaliza ugomvi na ndugu yake. Haleluya. Ukibarikiwa Tumia baraka zako pia kuwarejesha waliopotea. Haleluya, haleluya, haleluya. Inapendeza. Mtoto anapotea, una mahela, una mali, upo tu kama haujali. Haina maana. Tajiri mmoja akaishi na masikini mmoja katika nyumba yake. Masikini Lazaro yupo pale katika nyumba yake. Tajiri ana vitu vingi, anakula mpaka vitu vinabaki. Hana bajeti ya chakula. Anakula vitu vyakula vilivyodondoka kwenye meza. Maana alikuwa anakula makombo mate mate. Unanielewa? Ameishi maisha ya shida. Tajiri vyakula vikibaki vinaenda kutupwa kwenye dustbin, vinakuja vinapelekwa huko, lakini sio kumpa Lazaro. Aliishi maisha ya anasa, lakini maisha ya duniani hapa yana mwisho wake. Maandiko yanasema siku alipokufa Lazaro akazikwa, lakini na siku alipokufa tajiri akazikwa. Baada ya kutoka kwenye ulimwengu wa mwili wakawa katika ulimwengu wa roho, ndipo anaonekana Lazaro akiwa kifuani kwa Ibrahimu. Kwa nini awe kifuani kwa Ibrahimu? Ibrahimu ni baba wa imani. Sema amen. Haleluya, haleluya. Unanielewa sasa? Baba wa imani amekumbatia mwanae. Na yule tajiri naye akajikuta yuko shimoni kule mbali. Alafu Lazaro maskini alikuwa maskini, sasa sio maskini tena, maana yupo kifuani kwa Ibrahimu. Nami nasema ukiwa kifuani pa Yesu, wewe sio maskini tena, wewe sio tasa tena, wewe si mtu wa kawaida. Mungu anakufanya kuwa mtu wa ajabu mkuu sana. Haleluya. Msijione mnyonge mnyonge kama Gehazi. Usijione mnyonge mnyonge. Unatoka nje ya nyumba ya nabii, unaona kuna majeshi, kuna farasi, unaogopa, unakimbia kimbia. Nabii akamwambia, wewe tatizo macho yako yanaona mwilini tu, ngoja niyafungue na macho ya rohoni upate kuona. Alipofunguliwa macho ya rohoni akaona kumbe ile jeshi kalikuwa ni kakikundi kadogo sana, akatiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie moyo jioni ya leo, akupe macho ya rohoni. Haleluya, haleluya. Kwa mwana wa Mungu, usiogope, dumu katika maombi na shukrani. Fuata neno fuata neno na uongozi wa Roho Mtakatifu unapokuwa umepitia hizo hali. Kila Mkristo lazima apitie jangwa au jangwani ili imani yake isipitishwe. Mungu hutumia majangwa ama majaribu kuandaa kwa Kanaani, anakuandaa kwa ajili ya kesho yako. Mungu anatumia hiyo vitu. Nikakwambia kuna vitu sio vya kukemea, inabidi umuulize Mungu. Vingine sio vya kukemea. Paulo alikuwa na tatizo, Mtume Paulo alikuwa na tatizo, akamuomba Mungu mara ya kwanza, bora akapiga mara ya pili, ya tatu, hiyo kitu haikuondoka. Kwambia neema yangu inakutosha. Vingine ni vya kuuliza kwa Mungu, vingine sio vya kukemea. Unanielewa? Siku nyingine uingie kwenye maombi ya kumuuliza Mungu, Mungu, inakuwaje? Hapa ni wewe ama ni mkono wa mtu? Muulize Mungu, kwa nini haya yanipata? Kwa nini napitia haya? Kwa nini? Mungu atasema nawe. Amina. Sehemu ya nne, na tutahitimisha mapema pia kwa ajili ya wana praise, tutaendelea. Sehemu ya nne, kupitia Yordani kuelekea Kanaani. Haya ni maeneo ambayo walipita wana wa Israeli, na sisi tunapita katika ulimwengu wa roho. Maana ya kiroho ni kwamba kupita Yordani ni ishara ya ushindi wa kiroho. Kupita Yordani ni ishara ya ushindi, si ndio? Ni ishara ya ushindi wa kiroho, ni ishara ya kukomaa katika imani na kuingia katika maisha ya utimilifu wa ahadi za Mungu. Yaani ule ukuta wa Yeriko kuanguka ilikuwa ni ishara ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Soma kitabu cha Yoshua 3:14 hadi 17, Waebrania 4:9 hadi 11. Yoshua 3:14 hadi 17.
Yoshua 3:14 hadi 17, maandiko yanasema, hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makutano waliowachukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilizopitiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika katika wote na mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana, huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko.
Bwana Yesu asifiwe. Ili uikabili Yeriko, kwanza walipita mto wa Yordani. Unanielewa? Sikiliza, wana wa Israeli hao walipita bahari ya Shamu wakiwa wanaongozwa na Musa. Na tumesema ile bahari ya Shamu ilikuwa ni mwisho wa maisha ya zamani ya dhambi ya watu wa kale, wakaanza maisha mapya na safari mpya wakiwa na Musa. Tukio hilo hilo linakuja kujirudia tena wakiwa na Yoshua, anawapitisha kwenye mto Yordan, maji yanagawanyika, wanapita, ndio wokovu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipopita hapo ndipo wakikabili Jericho. Yesu asifiwe sana. Umeelewa kitu hapo? Umewahi kujifunza hiyo kitu? Hujawahi kufikiria kwamba wana Israeli walipitishwa kwenye maji mara ngapi? Wakiwa na Musa walipitishwa bahari ya Shamu. Wakiwa na Yoshua walipita mto Yordan. Na kitendo cha wao kupita kwenye bahari ya Shamu ni kwamba walibatizwa. Maandiko yanasema walibatizwa ili wawe wa Musa. Which means walipokuwa na Yoshua, walipopita kwenye mto Yordan, walibatizwa ili wawe wa Joshua. Unanielewa? Ndio maana nasema kazi ya uchungaji ni kuitwa. Mungu akupake mafuta akuite. Haleluya, ili wapeleke watu Mungu anakotaka. Sema sio kupokezana vijiti tu. Bwana asifiwe sana. Uchungaji sio kupokezana kijiti kwamba mimi Massaba na mwandaa Kale akamate kijiti. Hiyo biashara ni ya kibinadamu na wala sio mpango wa Mungu. Mwandae mfundishe unavyotaka, lakini kwa habari ya kumtumikia Mungu, kushika kama nafasi ya ukuhani, aitwe na Mungu. Vinginevyo ni kulinda maslahi. Mnalinda tu mafungu ya 10. Mshindwe kwa jina la Yesu. Wanakasirika. Hii ndio injili ya moja kwa moja, imenyooka. Anayemeza atapona. Anayemeza na kutema atarudia dozi. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengi yanadhoofika kiroho kwa sababu ya tabia hii. Watu wako pale kupigiana mahesabu, akitoka huyu nitakuja mimi. Wewe, Mtwara ni kubwa, Tanzania ni kubwa, dunia ni kubwa. Kama Bwana amekuita, nenda kakate msitu, anza moja, Mungu akupe watu. Sio unapigia hesabu ya kanisa la mwingine achomoke nije mimi. Fanya utafiti, makanisa yote waliopokezana yamezoofika. Mimi nakwambia sasa, tafuta kanisa lolote ambao wamepokezana. Utukufu wa Bwana uko pembeni. Wanapambana tu, wanajitia bidii tu. Maandiko yanasema wakati Yuda hayupo, Yuda ameondoka, maandiko yanasema wakaingia kwenye maombi ili kumpata nafasi mbadala wa Yuda. Unanielewa? Hata wakati kanisa limepata lawama kwa sababu mitume wako busy, wakaingia kwenye maombi. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni nani? Barnaba. Nitengeeni Barnaba.
Wamuombe Bwana, kama ni mzee au ni nani, Mungu atasema namtaka mzee fulani asimame, na huyo ambaye Mungu amemtaka, kazi ya Mungu itaenda kwa speed. Haleluya, haleluya. Shauri yenu sasa. Kama hamnielewi, mkiwa wakubwa mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo huwa ni gumu, huwa nachukiwa, napigiwa na simu kabisa. Watu wanakasirika kabisa. Hiyo unakasirikia nini? Kama Bwana hajakuita, si umpigie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kanisa linapata shida kutokana na watu ambao hawajaitwa. Sasa ngoja niache hapa. Twende Waebrania 4:9. Waebrania 4 sura 9, I mean 4:9, 11.
Waebrania 4:9 hadi mstari wa 11, neno la Bwana linasema, basi imesalia sala ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yoyote asije akaanguka kwa mfano wa huo huo wa kuasi.
Amina. Kwa hiyo Yordan, ninapozungumza Yordan hapa, maana yake ni kifo. Yordan ni kifo kwa mambo ya zamani na kuingia kwenye pumziko la kiroho. Haleluya. Mambo ya kimwili yanakufa, ni kifo. Kama ambavyo mambo ya kimwili katika bahari ya Shamu yalikufa kwa wana wa Israeli, wakaingia katika neema nyingine tena ya kutokukimbizwa kimbizwa. Hata walipoingia Yordani, maana ilikuwa ni ishara ya kufa katika jinsi ya mwili, lakini kufanywa upya kiroho. Amina. Lakini pia Kanaani maana yake ni maisha ya ushindi. Kanaani maana yake ni maisha ya ushindi, ni matunda na ni urithi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kanaani ni mahali pazuri, ni mahali pa walioingia Kanaani ni watu walioshinda, si ndio? Walioingia Kanaani ni watu waliofanya nini? Walioshinda. Watakaoingia mbinguni pia ni watu ambao watakuwa wameshinda. Kumbuka wakati wameikaribia Kanaani, Yoshua akatuma watu kwenda kupeleleza imekakaaje Kanaani, maana tunakaribia kuingia sasa. Watu wakaleta taarifa, tumekuta Kanaani bwana, kwa kweli hapafai sana. Naona Mungu alikosea, kwa sababu kuna majamaa majitu makubwa, ukiangalia jamaa limepanda hewani hivi, tena yale jamaa yanakula watu, na sisi tulipoangalia tukajiona kama panzi mbele ya mwanadamu. Sasa kapanzi tunakakanyaga. Kwa hiyo wakamshawishi kiongozi, kiwezekana kikombe hiki kituepuke. Lakini alikuwepo mtu mmoja shujaa anaitwa Caleb. Haleluya. Caleb akanyosha maelezo. Akasema Kanaani ni nzuri sana. Kanaani ni mahali pazuri panatufaa sana. Na tutaingia kwa kishindo. Na wakaingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wengi walikufa njiani, hawakufika Kanaani. Waliofika Kanaani ni wale ambao hawakuanza safari na Musa. Unajifunza nini hapo? Waliofika Kanaani ni wale ambao walizaliwa njiani, ila wale walioanza na safari walifia njiani. Kizazi kipya ni rahisi kukipa, kukirithisha rithisha mambo mazuri na wakakamata. Biblia inasema mlee mtoto wako katika njia impasayo, ambao hata iacha hata atakapokuwa nani? Unanielewa? Sikiliza, kizazi ambacho alikilea Yoshua. Yoshua ngapi ile? 24:15. Hebu soma hapo kama niko sahihi. Yoshua 24:15. Yoshua alitengeneza kizazi kwamba pote ambaye mimi nisipoingia hiki kitaingia.
Yoshua 14.
No, 24:15.
Yoshua 24 mstari ule wa 15, maandiko yanasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Hapa Yoshua anawaambia wakongwe wa imani, wazoefu, anawapa maelekezo.
chagueni hivi leo mtakayemtumikia,
Chagueni hivi leo, kama unaona ni gumu, chagueni hivi leo.
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto,
Kwamba huko, maana hapo tayari walishakufa. Kuna miungu ambayo walikuwa wanaitumikia kabla ya nini? Kabla ya mto, maanake kabla ya wokovu, kabla ya kuvuka Shamu, kabla ya kuvuka Yordani, kuna miungu walikuwa wanaitumikia. Kwa hiyo mahali pa bahari ya Shamu ilikuwa ni mwisho wa miungu, mahali pa mto wa Yordani ilikuwa ni mwisho wa miungu. Lakini kama mnataka kutumikia hiyo miungu, amueni hivi leo. Anasemaje hapa?
au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu
Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
tutamtumikia Bwana.
Mshangilie Yesu. Kwa hiyo unao nafasi ya kutengeneza kizazi ambacho kinaweza kumtumikia Bwana. Unao nafasi ya kutengeneza watoto ambao Mungu amekubariki wakawa ni kizazi ambacho kitamtumikia Bwana. Haleluya. Lakini ni kujikana, hata kama wengine wataacha njia. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu, haleluya, nitamtumikia Bwana. Lazima na ule kiapo, ule kiapo cha kumtumikia Bwana. Vinginevyo, unajua kila kiapo inakusaidia kukumbuka. Sikiliza, unajua wanandoa wakioana wanapeana pete, si ndio? Nimesahau. Naona na kifungo nacho. Hii kifungo cha duniani. Wanapeana pete ingalau ikukumbushe kwamba nina mwenzangu, si ndio? Nina mwenzangu. Nimesahau, lakini alama si ipo. Alama ipo. Mwana mpotevu alipopatikana kwa baba yake akapewa vazi jipya lililo bora, alafu akavikwa na pete. Akumbuke ile pete, asije tena akaenda kutumbua maisha. Yoshua anakula agano, kama nyinyi hamtaki, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kumtumikia Bwana hapa? Nataka nisikie kelele za shangwe. Haleluya, haleluya, mtumikie Bwana. Kwa kiliingia kizazi kipya kipya tena ambacho hakimjui Farao anafananaje, kisichojua makaburi ya Misri yanafananaje. Hicho ndio kizazi kilichoingia. Na mimi ninasema watakaomuona Mungu ni watu walioacha mambo ya kale yote, ni watu wanaomfuata Yesu, ni watu wanaotembea na Roho Mtakatifu. Hao ndio watamuona Mungu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Yordani, Kanaani. Mungu anatuita tuache mambo ya kale ili tuingie katika utimilifu wake na uliojaa makusudi yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupe summary hii tu, kuna kitu hapa nakiacha. Kwa kifupi nikupe tu summary hapa, muda wangu umesonga. Niende kwenye hitimisho tu. Safari ya wana wa Israeli ni kioo cha maisha ya Mkristo. Safari ya wana wa Israeli ni kioo cha maisha ya Mkristo. Ni mahali unajiangalia hivi, halafu unaiona sura yako. Kama kuna kitu cha kurekebisha, unarekebisha. Ni kioo. Jipime kwa kuwatazama wana wa Israeli. Jipime kwa kuwatazama wale. Watazame katika eneo la unyenyekevu, watazame katika utiifu, watazame katika kumwabudu Mungu. Kila hatua kutoka Misri hadi Kanaani inatufundisha kiroho. Nikupe summary. Maana ya Misri napohitimisha. Maana ya Misri, dhambi na utumwa. Maana ya Misri ni dhambi na utumwa, au maisha ya dhambini ama utumwani. Maana ya bahari ya Shamu ilikuwa ni wokovu kwa wana wa Israeli. Maana ya jangwa, majaribu na kukua kiimani.
Maana ya Yordani ukomavu wa kiroho. Ukomavu wa kiroho. Maana ya Kanaani ushindi na pumziko la kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hili la mwisho Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Maandiko yanasema alianzisha kazi njema ndani yenu ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ulipompokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imani alianzisha ndani yako. Endelea kushikamana naye ili akufikishe salama. Sema amen. Endelea kushikamana naye ili akufikishe salama. Hebu simama hapo ulipo. Kuna maombi hapa, tusali kwa pamoja. Simama tu hapo ulipo. Sawa. Weka mkono kifuani pako. Sema maneno haya ukiwa umefunika macho. Ee Mungu, nipe neema ya kuvumilia kwenye safari yangu ya kiroho. Turudie tena. Ee Mungu, nipe neema ya kuvumilia kwenye safari yangu ya kiroho. Nisaidie nisiangalie nyuma kama Waisraeli, bali nione mbele kwenye ahadi zako. Nipe ushindi juu ya mapambano ya jangwani na unipe kuingia katika Kanaani yangu ya kiroho. Kila mmoja aombe sasa. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu sasa. Tamka neno lolote ambalo unaona linafaa sasa kulingana na somo la leo. Mwambie Mungu akutie nguvu. Muombe Mungu akusaidie wakati unapopita katika bahari ya Shamu, ujue kwamba ni wokovu. Wakati unapopita katika Misri, ujue ni hali ya dhambi, lazima utengeneze. Wakati unapopita kwenye jangwa, jua kwamba ni wakati wa majaribu, ni wakati wa kuinua imani yako. Unapopita kwenye mto Yordani, ujue unaonesha ukomavu wa kiroho. Unapoingia Kanaani, ni maisha ya ushindi na pumziko la kiroho. Kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa na kila mmoja anayefuatilia ibada hii, Bwana Yesu kawasaidie. Msaidie huyu baba, msaidie huyu mama, kila mmoja akapate pumziko, kila mmoja akapate kupenya, akapite katikati ya jangwa akiwa salama, hataangukia kwenye majaribu, bali atachomoka akiwa salama. Japopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, hatutaogopa. Yesu yuko pamoja nasi. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu akakufariji. Yaani kama unapitia mambo magumu yanaumiza moyo wako, Yesu akakufariji. Roho Mtakatifu akawe faraja kwako. Roho Mtakatifu akawe faraja kwako. Japopita katika changamoto ngumu ya familia, changamoto ya biashara, changamoto ya ndoa, mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Natamani kuona mtu ambaye anaomba. Kama umepitia changamoto ya kazi, changamoto yoyote unaijua, hebu simama kwa nafasi yako, piga maombi, tamka kwa nguvu.
Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Adonai, unisaidie Adonai, unisaidie e Bwana, unisaidie e Bwana, unisaidie mtakatifu wa Bwana, unisaidie Mwokozi, unisaidie e Bwana. Kuanzia jioni ya leo Bwana, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako siku ya leo Bwana, ninahitaji msaada wako Bwana kupigana vita vilivyo, ninahitaji msaada wako kushinda e Bwana, ninahitaji msaada wako kufika katika ile nchi, ninahitaji Bwana msaada wako kufika Kanaani, ninahitaji msaada wako Bwana, ninahitaji msaada wako Bwana kuvuka mto Yordani Bwana, ninahitaji msaada wako, unisaidie Bwana kuvuka mto Bwana.
Sitaweza peke yangu Bwana, sitaweza peke yangu Bwana, sitaweza kwa ufahamu wangu, kwa akili na kwa utashi ulionipatia wewe mwenyewe Bwana, bali ni msaada wako tu ninahitaji siku ya leo Bwana. Ninahitaji Bwana msaada wako kuvuka mto Bwana, ninahitaji Bwana msaada wako kwenda mahali pangu uliponipangia. Ninahitaji msaada wako Bwana kuitimiza hatima yangu Bwana. Ninahitaji msaada wako Bwana, ninahitaji msaada wako Bwana katika biashara yangu, katika huduma yangu Bwana, ninahitaji msaada wako jioni ya leo, na ndio maana nimekukimbilia wewe Bwana, na ndio maana nipo na wewe Bwana, na ndio maana nimekukimbilia wewe Bwana. Wewe ni mweza wa yote Adonai, wewe ni mweza wa yote Adonai. Peke yangu sitaweza Adonai, peke yangu sitaweza Yesu, peke yangu sitaweza Bwana wangu, peke yangu sitafika Yesu. Nimekukimbilia wewe Bwana, na jioni leo nimekuja kusemezana na wewe Bwana, nimekuja kukusemesha wewe Bwana, nimekuja kukusemesha wewe Mtakatifu, nimekuja pamoja na wewe Bwana, nimekuja kwako Bwana, unisaidie. Peke yangu sitaweza Bwana, peke yangu sitafaulu, peke yangu sitakuwa kichwa, peke yangu sitaenda Bwana, ni peke yako Bwana ambaye wewe ndiye uwezaye kunipa nguvu Bwana. Peke yangu sitaweza Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana jioni leo, nimekukimbilia wewe Bwana Mtakatifu, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, kunipeleka katika nuru Bwana, kunipeleka katika nuru Bwana, kunipeleka katika mwanga wako na kunitoa katika giza lililotanda juu ya uso wangu. Nimekukimbilia wewe Mtakatifu wa Israeli, unisaidie kuifikia ile nchi ambayo Bwana iko na maziwa, iko na asali Bwana. Nimekukimbilia wewe Bwana, unipeleke katika hatima yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunanyenyekea mbele zako Baba, tunakuhitaji kama kanisa. Yawezekana maisha ya watu wako yapo jangwani Bwana, inawezekana wapo kwenye majaribu na shida mbalimbali, wanakuhitaji wewe Jehova, lakini wengine Bwana wako Jordani, wapo katika hali ya kukomaza imani yao. Bwana Yesu, atie nguvu Roho Mtakatifu ukawasaidie, wape neema. Bwana Yesu, watie nguvu kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikawe juu yako sasa. Neema ya Bwana ikawe juu yako sasa. Neema ya Bwana ikawe juu yako sasa, katika jina la Yesu. Weka mikono yako kifuani, nataka nikuombe ukiwa hapo. Ninaachilia nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna nguvu ya Mungu inakuja hapa. Kuna uwepo wa Mungu na kutembelea sasa. Yes. Nakamata kila vinyamkela, nakamata kila vinyamkela na kila mateso kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya kuachie mwili wako ufunguliwe, utoke kwenye mateso hayo. Bwana kufungue sasa. Ninatuma nguvu ya Mungu sasa kwenye mwili wako na roho yako ipokee uponyaji. Mishipa ya mwili yako na misuli na viungo vyako vipokee nguvu ya Bwana, vipokee nguvu kwa jina la Yesu. Ninaachia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna nguvu inatembea. Endelea kufunika macho. Kuna nguvu inapenya. Kuna nguvu inapenya. Roho Mtakatifu aingilie kati. Namleta Roho Mtakatifu kwako. Namleta Roho Mtakatifu kwako. Namleta Roho Mtakatifu kwako. Akukamilishe kwa jina la Yesu. Akukamilishe kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu inapenya, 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 inapenya. Ninaachia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakamata watesi wako. Nakamata watesi wako. Nakamata watesi wako. Na wakamata watesi wako kwa jina la Yesu. Huko waliko ninawakamata. Ninawatumia moto. Ninatuma moto. Natuma moto kawakie. Na wawashia moto kwa jina la Yesu. Na wawashia moto kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipenye kwenye mwili wako, ipenye kwenye mishipa na misuli. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji wa mishipa, pokea uponyaji wa mwili. Miguu yako ipate nguvu, miguu yako isimame, ukapate kutembea sawa sawa. Kwa jina la Yesu imarike. Kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mwana, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, penya, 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 penya. Kwa jina la Yesu. Kila ulichokanyaga ninakifuta kwa damu ya Yesu. Kila tego ulilokanyaga nalivunja kwa damu ya Mwana Kondoo. Damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema kwako. Damu ya Yesu inene mema kwako katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu, ninaachia nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Ninaachia lipuko la Roho Mtakatifu, naachia lipuko ndani ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaona nguvu sasa, ninaona nguvu sasa, ninaona nguvu sasa inapenya, nguvu sasa inapenya. Yes, yes, nguvu inapenya. Viwango vyako vinaongezeka, viwango vyako vinaongezeka. Unajua umejinyima kwa ajili ya Bwana, umejinyima kwa ajili ya watoto, na Bwana akasikia maombi yako. Siku ile Mungu akasikia maombi ya Hana akampa mtoto. Nami ninasema kwa jina la Yesu, utakaloomba Mungu anakupa. Ukiomba samaki atakupa samaki. Kile unakiombacho kwa Bwana akupe sasa. Mungu akupe sasa. Mungu akupe sasa. Mungu akupe sasa. Mungu akupe sasa. Naona unapokea katika ulimwengu wa roho. Ninaona unavuka sasa. Umevuka Shamu, unavuka Yordani kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, neema ya kuvuka ikawa juu yako. Neema ya kuvuka, neema ya kuvuka kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu.
Pentekoste Bwana wangu, Bwana, shuka tena kama siku
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri. Asante kwa neema yako na kibali chako Bwana. Umekuwa nami, umekuwa nasi, umetufundisha Bwana, umetuelekeza yote tupasayo kuyajua. Ninayaweka maneno yote haya mikononi mwako. Roho Mtakatifu aendelee kuyatia muhuri na kuyafanya kawe ya kwetu. Atupe neema kuingia Kanaani yetu, Kanaani ya kiroho ni mbinguni. Jehova, asante kwa kuwa unatupa maisha mapya, unatupa maisha mapya sasa, unatupa maisha mapya sasa. Jioni ya leo tunapokea maisha mapya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na kushukuru. Amen. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Wakati mzee wa kanisa akiendelea na ratiba iliyo mbele yake.